Tuongee kidogo, tuzungumze. Sisi ndo Mangotawa, sisi ile eneo lote kijiji kijiji, afu utakuwa mgeni wewe. Wewe lazima utakuwa mgeni tu. Sasa sikiza dadangu, mimi naitwa Aliko Dangote. Mimi ndio yule mmiliki wa Facebook. Na nini ile inaitwa ile imesahau sahau. Gram Insta ile. Na wakati nafikiria kufungua ile Gram Insta na Facebook, nililenga wanawake wazuri kama wewe. Niliangalia vizuri ili pale wakionekana pale kwenye picha. Picha wenyewe mnasema picha zile. Muuze. Ili soko liwe kubwa. Umeona bwana? Sasa dada, pamoja na yote Dar es Salaam pale kuna sehemu moja inaitwa Buza. Buza sio Buza. Pale mimi namiliki bahari. Ile airport mimi mwaka 1978 79 nilijenga mimi. Sasa yote na yote dadangu, moyo. Moyo ndo naongea maneno mengi hapa. Mimi bwana nakupenda kwa sababu wewe unaonekana wa mjini wewe, wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nataka ukae na tajiri kama mimi.
Sasa kaka, labda nikwambie kitu kimoja.
Na niambie mama, kakubali wewe.
Sawa? Wenzio kutongoza huwa hawatongozi hivyo babu. Sawa eh? Umenielewa?
No, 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 no.
Mambo ya Facebook si mara Instagram. Wewe Instagram imeanza kabla hata hujazaliwa. Aya, wewe umeitengeneza vipi? Hiyo Facebook wewe imeanza kutumika wewe bado hujazaliwa. Aya, wewe umeifanyeje? Uko Buza airport, ila we baba unanidanganya hadi mimi.
Ako, yani vyote vitu vya kuishi.
Vya kulisi wapi babu wewe? Wewe mwenyewe mshamba. Smartphone yenyewe hapo huna, una kiswaswadu. Hiyo Instagram uliitengenezea wapi? Smartphone yenyewe hapo wewe huna. Aya, haya hujui tena.
Smartphone ndo.
Wenzio wanatongozea hela, kama huna maneno tongozea hela babu, mjini pesa. Sio kaa tu na mtambi wako huo. Nani atakukubalia? Wewe nini?
Kwa taarifa yako kuna kitu Mungu kaniepushia.
No, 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 no.
Mungu ana makusudi yake. Ukiona mwanamke akukataa jua kakuepusha na jambo. Labda ulitaka kuniua mimi ningejuaje? Facebook. Kabla sijazaliwa mimi, sio kweli wewe naye muongo. Facebook nilikuwa nishazaliwa. Umenikosa kwa taarifa yako. Muone.